Serikali imemtambulisha aliyekuwa mvuvi haramu ambaye anamiliki kiwanda cha kuchakata mazao ya uvuvi, boti zaidi ya 20 zilizofungwa zana haramu za kuvulia mazalia ya samaki, aketishwa kwenye makochi yaliyopo gallery ya Bunge, kisha atambulishwa kwa wabunge ili wananchi wajue sasa kupewa ubalozi ili ahakikishe uvuvi haramu unakoma katika maziwa yote hapa nchini. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji ameliambia Bunge Mei 23, 2025 wakati akijibu hoja mbalimbali zilizotolewa na wabunge kwenye mjadala wa bajeti ya wizara hiyo. Akifafanua amesema.
Mheshimiwa Naibu Spika, pale juu kwenye gallery yako yupo aliyekuwa mvuvi haramu. Lazima tuseme ukweli. Yupo, nilimwambia njoo, alitorokea Dubai. Nikamwambia rudi na utaingia bungeni na nitakupa kazi. Ndugu yangu Pascal Francis Mwakatenya. Tumekubaliana na yeye, lazima tuiseme wazi na Watanzania wajue. Huyu ni kijana mdogo, amejenga kiwanda, lakini alikuwa na boti zaidi ya 20 ambazo zote zimefunga zana haramu za kuvua vifaranga vyetu ndani ya ziwa Tanganyika. Kikosi kazi kikamuibua. Nikamtafuta, tukasema kwa pamoja, amekiri kweli nilikuwa nafanya. Nilikuwa nafanya, sababu zake anazo, lakini yuko nje ya sheria. Na tumekaa naye, tumekubaliana. Tukishafifilisha kosa lake, yeye sasa atakuwa balozi wetu namba 1 ndani ya taifa letu, ili aweze kuhakikisha hatuna uvuvi haramu, sio ziwa Tanganyika peke yake, ni kwenye maziwa yetu yote tuliyonayo ndani ya taifa hili. Nina uhakika tukifika hata kule ziwa Victoria wapo, atapata mabalozi wenzake, na ninaamini tutayafikia maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan.
John Israel, Banda Media, Dodoma.